Niambie dada.
Kwema?
Kwema kabisa.
Nile wakati napita hapa nilikuwa nakuona kama una vibe. Kuna shida gani?
Na vibe sana kupitiliza.
Kilitokea nini?
Na mimi nimefurahi sana Simba nani kufungwa. Sababu ni sasa wanasema adui muombe njaa hata kama alikuwa shujaa. Ukinuka si tunakaa. Kwa hiyo nimefurahi yani si yani hata cha kuongeza yani sina, sio nisemeje dadangu. Kiukweli Hapana, mpira sijautazama ndani ila nilikuwa naangalia kwenye TV.
Goli mliona?
Huko nafanya naendelea na kazi yangu na kutazama kwenye TV.
Naamini nini kimewaangusha hasa wapinzani wako leo hii kupoteza alama tatu?
Mpira una matokeo matatu, kuna kushindwa na kushinda na kutoka suluhu. Kwa hiyo walipochezea nahisi ndio kiwango chao kimeshia hapo.
Simba ile iliyocheza na Jwaneng na hii iliyocheza leo tofauti wake uko wapi?
Utofauti upo wa ule nani walivyocheza na wale nani walivyocheza na wale ni kweli utofauti wake upo kwamba inawezekana ni uchovu labda imesababisha kutokana na matokeo. Lazima nikubali ni watani wangu, siwezi nikashutumu sana, ila mpira ndio hivyo, narudi tena pale pale, mpira una matokeo matatu. Inawezekana ni safari na uchovu ulio ndani. Basi ndio imetokea bahati mbaya, ila na furaha kutokana na JKT, maisha yao Mungu amewajalia.
Prisons unawazungumziaje? Nyewe mliwafunga kule kwao 2-1, lakini leo mtani ameshindwa kupapatuka hapa.
Na Prison siku zote sisi huwaga hatusumbuagi zaidi, anawasumbuaga ni Simba tu.
Maana walishai kufungwa 7 na Simba.
Simba aliwafungaga 7 nani?
Prisons.
Huo ni ndio anarudi tena kwenye mchezo ule ambao mpira una machezo matatu. Achana na watu wa Simba.
Wanasemaje?
Hao ni wote ni wanafiki tu, adui muombe njaa, anarudi tena pale pale hata kama alikuwa shujaa. Ila nashukuru watu wote wa Simba waje tu wale kwa mishikaki yangu, biashara yangu ile vizuri na mimi furahi zidi kupitiliza.
Sasa watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na mshambuliaji wenu Gwede, lakini pia Fred. Umeona kiwango cha Fred leo, unazungumziaje mshambuliaji mpya wa Simba ambaye alipewa nafasi?
Ni kweli unasema kwenye ukweli unatakiwa kusema mchezaji wa Simba yuko vizuri. Ila nasema ni matokeo tu ndio yametokea, narudi tena pale pale. Ila nashukuru sana.
Tuendelee kumfananisha Chama na Pacome kwa namna ulivyoona leo.
Hicho hayo kiwezekani hata kidogo. Yaani sasa kama unasema kochi na kiti ni kitu tofauti yani.
Nani kochi nani kiti?
Kiti ni Chama ila nani Pacome mchezaji wangu mimi Pacome ni sisemeje Ni kochi.
Pacome ni nani? Kwa nini?
Sijui yaani hata sio dadangu. Hebu naomba tu tufanye mimi nishapa maana yake sasa sisi furaha imepitiliza mpaka.
Mbio za ubingwa unazizungumziaje maana baada ya mtani?
Hilo swala la kuzungumza kitu unakiona kabisa, mimi kitu kinaonekana kabisa kwamba Yanga tayari kashachukua.
Yanga kachukua ubingwa?
Sio ni wale zimebakiana ni ngapi?
Azam wanakuja bado Simba ipo kwenye
Hakuna mtu atakayenisumbua mimi na uhakika nalo hivyo.
Simba bado ipo kwenye form.
Hapana kitu kama hicho hapo. Simba haiwezi kunisumbua mimi hata kidogo.
Nikushukuru sana.
Asante sana dadangu. Karibuni mle hata mishikaki hapa ili furahi.
Asante.